E bwana, kama ambavyo tulianza ndivyo ambavyo tunamaliza kwenye tamasha la Simba Day, Simba dhidi ya TP Mazembe. Hii leo Epic TV tulikuwa kwenye kibanda umiza kikubwa zaidi hapa Kigamboni Feri kikifahamika kama Sports House Kigamboni Feri, Dar es Salaam. Mchezo umemalizika kwa Simba kupokea kichapo cha bao 1-0. Mashabiki kama ambavyo umewasikia wameongea mbwembwe zao, lakini malalamiko yao mwisho wa siku kila mtu anakubali kile ambacho kimetokea. Mimi naitwa Omar Mkoroine, mwenzangu ni Hebron Faiton, atupe kiufundi kwenye kile ambacho kimeonekana na kile ambacho kama mashabiki wamekizungumza kwenye mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya TP Mazembe. Hebron, mambo vipi?
Bwana safi.
Ehe, bwana, kama ambavyo tumeona Simba amepoteza kwenye mchezo wake wa Simba Day kwa bao 1-0 dakika za jioni kabisa, dakika ya 85 anaruhusu goli la kwanza na goli la ushindi kabisa kwa TP Mazembe. Inawezekana presha ya mechi kwa Simba kwao waliiona kwao ni kubwa zaidi tofauti na kile ambacho kama wao walijipanga nacho dhidi ya TP Mazembe.
Kwanza niwapongeze uongozi wa Simba kwa sababu wameandaa mechi yenye hadhi yao. Mechi ilikuwa nzuri, ilivutia kiufundi. Nimeona uwezo wa wachezaji wapya wa Simba, Sadio Kanouté, Peter Banda. Kuna kitu wataongeza. Hatuwezi kusema direct wataziba mapengo ambayo yanaonekana ya Clatous Chama na Luis Miquissone, lakini bado tukiwapa muda, nafikiri kama ilivyo kwa Yanga, Simba wanataka kujitafuta sana bado kutengeneza kikosi kiwe imara, kiwe safi. Game fitness inaonekana kuwa bado. TP Mazembe wanaonekana wako na uwezo mzuri sana wanapomiliki mpira, footwork yao iko vizuri. Simba kwa wachezaji ambao walikuwepo tangia muda, mtu kama Larry Bwalya ameonyesha uwezo mzuri. Bernard Morrison bado ana ile footwork nzuri, lakini kuna kitu wanakitafuta kuunganisha sasa uwezo wa Peter Banda, uwezo wa Sadio Kanouté, uwezo wa kuunganisha mtu kama Kibu Dennis. Bado kuna kitu kipya, namna ya uondokaji. Simba akiwa anashangilia, unaona Kibu Dennis kuna muda anaenda nyuma, Larry Bwalya anataka kutoa mpira, lakini touch ya kwanza ya Kibu Dennis akiinua jicho, kuna muda hajui Mugalu amekaa wapi afanye nini. Kwa hiyo kuna kitu bado nafikiri Simba wampe muda kocha, hawana kikosi kibaya sana. Wajiandae na mechi ya kimataifa dhidi ya klabu moja kati ya klabu kongwe kutoka nchini Botswana, lakini tarehe 25 ana game na Yanga. Nafikiri bado burudani itaendelea kuipata kwenye soka letu.
Hapo hapo Yanga akapoteza kwenye mchezo wake wa raundi ya awali dhidi ya Rivers United na akaondoshwa moja kwa moja kwenye mashindano. Simba leo anapoteza kwenye mchezo wake wa kilele cha Simba Day. Jumapili ni ngao ya jamii, Simba na Yanga. Haya matokeo yanaweza kuwa na chachu yoyote kuelekea kwenye mchezo huu wa Jumapili?
Naiona mechi kuwa ngumu sana kwa pande zote mbili. Simba kapoteza Simba Day, Yanga alipoteza Yanga Day. Kila mtu alikuwa na nafasi ya kumcheka mwenzie. Sasa wanakutana baada ya kuchekana, nionyeshe ulichonacho, ni kuonyeshe ulichonacho. Kila mtu ana usajili mpya, makocha wale wale, na nafikiria mechi itakuwa nzuri zaidi kwa sababu sitarajii kuona wachezaji wa Yanga waliokosa ITC kwenye game za kimataifa kama watakosa game hiyo. Hakutakuwa na kisingizio, Yanga watakuwa full mkoko, Simba watakuwa full mkoko. Mechi itakuwa nzuri sana. Mbinu za walimu naamini itaenda kuamua mchezo, kwa sababu nikiangalia namna Simba ambao wanacheza katikati, kuna kitu kipya kutoka kwa Kanouté. Nikiangalia Yanga naona kabisa uwepo mtu kama Aucho kutakuwa na kitu kipya na kiofa. Na hii naamini game itaamuliwa katikati, kutakuwa na ufundi mwingi sana.
E bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza hapa all the way kutoka Kigamboni, moja kati ya kibanda umiza maarufu kabisa cha Sports House Kigamboni Feri, Dar es Salaam. Tumeongea na mashabiki wengi tambo kabla ya mechi, half time, lakini pia baada ya mchezo kumalizika, mashabiki wa timu zote mbili. Mimi naitwa Omar Mkoroine, mwenzangu ni Hebron Fighton. Hatuna la ziada hapa kutoka moja kwa moja Kigamboni, Dar es Salaam, Sports House, kibanda umiza. Endelea kubaki nasi, hii ni Epic TV, si kikawaida.